Ndugu zangu nisikilizeni. Hapa mmenyosha mikono yenu mkasema mmechoshwa na utawala wa nini? Sasa kama sisi tusingesema sisi tunahitaji kushiriki uchaguzi, kwa sababu tumeshiriki chaguzi miaka nenda rudi, tumepambana na ma CCM maeneo mengi tukawapiga na maeneo mengi na wakafanya nini? Wakajitangaza. Kama tusingejitokeza tukasema ndugu zetu wa jimbo la Segerea, ndugu zetu wa kata ya Kisukuru, kwa sababu tunahitaji kumuondoa CCM madarakani, kwa sababu mwisho wa siku changamoto mnazozipata hapa Kisukuru hazihusiani hata na viongozi wetu wa kitaifa. Ninyi na sisi tunapitia magumu ya changamoto zetu kwa sababu tunaishi kati ya wapi? Ya wapi? Ya Kisukuru. Sasa kwa kutambua kwamba pamoja na kwamba CCM hawajafanya marekebisho yoyote ya kimfumo wa uchaguzi, sisi mnaotuona hapa na CHAUMMA kwa ujumla tumesema kwamba kwa kuwa tumekuwa tukishiriki chaguzi katika mazingira yote mnayoyafahamu ninyi ya CCM, bado kuna wakati tuliibuka na madiwani. Uongo kweli? Mnakumbuka jimbo la Segerea 2015 tulishinda kata zote 13, zote zikaenda Chadema. Hivi tungesusa tungepata hao madiwani 13? Tungewapata? Tusingewapata, si ndio? Lakini sisi wote ni mashahidi, kipindi Chadema tunaongoza kata 13 kulikuwepo na aueni. Uongo kweli? Si ndio? Unafuu ulikuwepo, si ndio? Sasa tumetafakari sana sisi kama chama na wanachama, tukasema hakuna sababu yoyote ya kususia uchaguzi. Hakuna sababu ya kufanya nini? Kwa sababu tukiwasusia uchaguzi, kitakachofuata nawaambieni, jimbo hili la Segerea atawekwa mbunge wa CCM, wala sio kwa kuchaguliwa, lakini madiwani wote watawekwa wa CCM. Na watawekwa kwa sababu gani? Kwa sababu hawatakuwa na mpinzani yoyote. Sio kama mnanielewa? Ina maana tunasusa, lakini tunakwenda kupigwa ndani ya miaka mingapi? Matatizo juu ya matatizo. Na sababu hiyo ndiyo imenifanya hata mimi niliyewahi kuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa kupitia Chadema, nimesema wakati naongea mwanzoni kwamba chama nilikipenda na ndio maana nilikuwa nakitumikia, sawa sawa. Lakini chama pasipo kushiriki uchaguzi, mimi sio muumini wa kususia uchaguzi. Ndio maana nikasema nitakwenda katika chama mbadala ambacho kiko tayari kuingia kwenye mapambano.